Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man walah. Ndugu watazamaji, leo bimashiyati llahi taala nitakuelezea majambo mawili ambayo haya yanaweza yakakupa ufafanuzi wa tatizo lako linalokusumbua kutokana na uchawi. Kwa hiyo nisikilize vizuri, na baada ya hapo klipu hii unaweza ukaichukua hii linki ukamtumia mwenzako yoyote ambaye anasumbuliwa na masuala ya uchawi, hususan kutokana na kupata maumivu katika mwili au uchawi ambao upo ndani ya nyumba au uchawi ambao upo katika sehemu yoyote ambayo inasumbua. Sikiliza vizuri. Anasema hapa mtunzi wa kitabu, yumkinuka maarifatu makani sihri biamrain, inawezekana kujua sehemu za uchawi au kujua uchawi ulivyo kutokana na mambo haya mawili. Jambo la kwanza, yusalli almaridhu, kwanza anatakiwa aswali huyu mgonjwa, yaani kama ni mtu ni mgonjwa labda anatakiwa aswali, au almualiju, au huyo anayetibu anatakiwa aswali rak'atain, yani aswali rakaa mbili. Mathalan kama ni mtu ambaye anaumwa, basi yeye mwenyewe anatakiwa aswali rakaa mbili, au kama kuna mtu ambaye labda ndo tabibu, mathalan wewe ndo ambaye unafanya tiba, basi unatakiwa uswali rakaa mbili. Lakini ukishaswali rakaa mbili hizo bisidqin, maana kuswali rakaa mbili hizo uziswali kutokana na ukweli, sio kwamba ujaribishe, uswali kwa ukweli kabisa, wa ikhlasi, pamoja na kuwa na ikhlasi kubwa sana, wa tumaanina, lakini pia ndani yake uwe na kitulizo kikubwa sana, wa khushu'in, lakini pia upate hali ya khushu'i, manake uwe unanyenyekea sana, fi waqtin fadil, katika wakati ambao ni bora zaidi. Tayari thuluthi llaili al-akhir, yani thuluthi ya usiku wa mwisho, mathalan saa 9, thuluthi ya usiku wa mwisho, yani saa 9, uamke saa 9 za usiku uswali kamili. Wayad'u llaha, baada ya hapo huyu mwenye kuswali wayad'u llaha, amuombe Mwenyezi Mungu an yadullahu ala makani sihri, amuoneshe sehemu iliyo na uchawi ama sehemu ya uchawi, kama ni kwenye nyumba, kama ni kwenye sehemu ya biashara, kama ni kwenye mwili wako eh? Farubama, basi hapo wanasema rubama, huenda raaita ruya, maanake huenda ukaona hilo jambo katika ndoto. Maanake ukishaswali pale rakaa mbili zile, afu ukamwomba Allah, baada ya hapo unarudi kwenye kitanda unalala. Kwa hiyo hapo huenda ukaona hilo jambo katika ndoto, uko ndani ya ndoto. Au jaaka ihsasun, au inaweza ikaja kwako wewe kama hisia fulani ukahisi kwamba ukahisi hii sihiri iko sehemu fulani, au sihiri ipo katika makani fulani, yani katika sehemu fulani ambayo unahisi, au shuuru, au shuuri, au ukahisi hivyo hivyo, maana ukahisi hivyo hivyo kwamba sihiri iko sehemu fulani. Au ghalaba ala dhannika, kwamba inaweza ikakupitia tu katika dhana yako, anna makana sihri kadha kadha, kwamba sehemu ya uchawi iko sehemu kadha, yani uchawi huu upo katika sehemu kadha. Yani hili ni jambo ambalo mtu anatakiwa alifanye, jambo la kwanza. Naam. Fa idha hadatha dhalika, litakapotokezea hilo, maanake umeshamuomba Allah, ushaswali, ushamuomba Allah, likatokezea hilo, basi tazdadu shukra lillahi jalla wa ala, unatakiwa uzidishe shukra, yani uzidishe kumshukuru Allah jalla wa ala, Allah mtukufu aliyetukuka. Yani usije ukasema itakuwa ni mimi mwenyewe, la, Allah tabaraka wa taala ndio aliyekuonesha mambo hayo. Kwa hiyo unatakiwa wewe uzidi kufanya nini? Kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo mtu anatakiwa afanye nini? Aifanye. Njia ya kwanza katika mambo mawili, jambo la kwanza ni hilo. Lakini jambo la pili utakaolifanye kwa mtu ambaye anasumbuliwa na uchawi au kwa mtu ambaye anasumbuliwa na sihiri kwamba sihiri inakusumbua muda mrefu sana, au sihiri inasumbua katika nyumba yako au katika sehemu yako ya biashara au katika gari yako au katika jambo lako lolote ulokuwa nalo, lakini wahisi kwamba hapa kuna kitu ndani yake, basi kinachotakiwa yumkinu an taqra ruqya ala zaiti alhabati sauda.
Inawezekana ukaisoma ruqya ama ikasomewa ruqya katika mafuta ya habati sauda. Katika mafuta ya habati sauda kuna mafuta yanaitwa mafuta ya habati sauda. Kuna habati sauda maanake punje nyeusi. Sasa mafuta yake haya, mafuta yake yamo katika maduka ya kisunna. Ukienda sehemu yote yenye duka la kisunna, basi utayapata mafuta haya, na moja kwa moja utayachukua haya mafuta. Watamuru almaridh, na baada ya hapo ukishayasomea yale mafuta utamwamrisha ule mgonjwa, au kama ni wewe mwenyewe basi utayachukua mafuta, an yadhana bihi makanin alamin, kwamba awe anayapaka yale mafuta katika sehemu ambayo inaleta maumivu. Kwa sasa hapo tunazungumzia sehemu ambayo inaleta maumivu yake katika mwili, hii zaidi katika mwili, kwamba unayapaka katika sehemu ambayo inaleta maumivu, sabahan wa masaan, unayapaka asubuhi na unayapaka na jioni. Naam. Wadhalika likulli anwa'i sihri, na haya mafuta ya habati sauda kama yatasomewa vizuri, ruqyatu shar'iyya, anasema shekhe, haya ni katika yani ni inashinda yani tunasema kwamba wadhalika likulli anwa'i sihri, au mafuta ya habati sauda ni kutokana na sihri zote, yani kama ni sihiri ya kufikiwa, kama ni sihiri ya kulishwa, kama ni sihiri ya kunyeshwa, kama ni sihiri uliofanyiwa labda ikaandikwa talasimu ndani yake, kama ni sihiri labda ya kutiwa maradhi, sihiri yoyote ambayo itakuwa imefanyika, wewe ukayachukua haya mafuta ya habati sauda ukayasomea ruqyatu sharia, basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala mafuta yale utakapoyachukua na kuyapaka sehemu ya alam, yani sehemu ya maumivu ambayo unahisi kwamba kuna maumivu, basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala sihiri hiyo itavunjika vunjika na itakatika katika na moja kwa moja itabatilika kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mafuta ya habati sauda yanakuwa na maajabu makubwa sana kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mafuta haya kayaelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, wathabata fi sahihaini anna nabiyina sallallahu alayhi wasallam, imethibiti katika sahihi mbili Bukhari na Muslim kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal, amesema alhabatu sauda, hii habasoda, manake mafuta ya habasoda ama habasoda yenyewe, shifa min kulli da illa sam. Mafuta ya habati sauda ama habasoda yenyewe, anasema kwamba shifa min kulli da, ni ponyo ya kila gonjwa, illa sam, isipokuwa sam. Ma huwa sam? Nini sam? Sam yani almaut. Sam manake ni mauti. Mauti hata ukatumia mafuta ya habati sauda, mauti yakifika amefika tu. Lakini magonjwa yote ambayo yapo duniani kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kama mafuta ya habati sauda ama habati sauda itatumika kwa vile inavyotakiwa, basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala magonjwa hayo yanaondoka biaunillah tabaraka wa taala. Naam, si maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, walhabati sauda tusamma fi baadhi albuldan, hii habati sauda inaitwa katika baadhi ya miji habbatul baraka, yani inaitwa ni habbatul baraka, yani punje ya baraka. Kwa hiyo habati sauda ina majina mawili, inaitwa habati sauda punje nyeusi, au habbatul baraka, yani punje ya baraka. Naam. Wa fi riwaya, na katika riwaya nyingine li Muslim, yani riwaya ya Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma min da'in illa fi habati saudai minhu shifaa illa sam, hakuna gonjwa lolote kutokana na magonjwa yatakayotumiwa, manake ukachukua habati sauda ukaitumia, basi ndani yake usipate shifa illa sam, isipokuwa nini? Isipokuwa mauti. Mauti huwezi ukapata shifa kwenye habati sauda, na mauti hakuna dawa, lakini magonjwa yaliyobakia yote yana dawa yake, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha lam yanzil da illa anzala lahu shifa, hakika Allah hakuteremsha ugonjwa isipokuwa ugonjwa huo ameuteremshia, yani ugonjwa huo ameuteremshia dawa yake. Kwa hiyo ipo hivyo. Haya mambo mawili yachukue, yafanyie kazi. Kama unasumbuliwa wewe na sihiri, anasumbuliwa mtoto wako, Anasumbuliwa jamaa yako, anasumbuliwa rafiki yako, anasumbuliwa jirani yako, anasumbuliwa yoyote ambaye unamfahamu wewe, basi hii klipu, hii linki ichukue moja kwa moja, mtumie mwenzako, lakini na wewe pia ichukue na uitumie hii dawa biaunillah tabaraka wa taala, itakusaidia kutokana na shida ulizokuwa nazo. Na ukiona jambo limekuwa kubwa sana, basi inshallah utatutafuta sisi kupitia nambari zetu moja kwa moja. Kama hali imekuwa ngumu, basi utakuja, tutakuja kukufanyia visomo mbalimbali, lakini pia na kukupa hizi dawa kama tulivyozizungumza, kwa sababu sisi tunakuwa tunazo na tushazitengeneza na kuzitayarisha vizuri, wewe unakuja kuchukua na kutumia. Lakini kuna sadaka ndogo ambayo utakuwa unachangia kwa ajili ya hizo dawa, kwa sababu dawa tunachukua madukani. Kwa hiyo nadhani mimi nisiende mbali sana, ila hili jambo lifanye wewe mwenyewe, kwa sababu kila Muislamu ni tabibu. Kwa hiyo hili jambo lifanye wewe mwenyewe, na kama Allah hajakupa taufiki ya kuingia kwenye Uislamu, basi inshallah wafate wale ambao wanajua wakufanyie moja kwa moja na uweze kutumia. Allah tabaraka wa taala atakupa shifaa. Mpaka hapa niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bisawab.